Kuna kipindi unapaswa ukose ili uweze kupata. Not every good thing is right things for you. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo utakwenda kuangalia mambo ambayo unapaswa kuyafanya unapoachwa na mpenzi wako, unapoachwa na mume wako, unapoachwa na mke wako. Mambo ya kufanya unapoachwa na mtu wako wa karibu. Jambo la kwanza unapoachwa na mpenzi wako, onyesha hisia zako. Kama ni kulia, lia. Kama ni kuongea, ongea. Kwa maana hii itakusaidia kabisa kuweza kupunguza hasira ulizonazo. Kwa maana kipindi hiki ni kigumu sana. Kwa hiyo lazima uonyeshe hisia kwamba una maumivu makali. Uonyeshe hisia, usije ukawa ni mtu wa kuvunga kwamba huumii, unaonyesha kwamba huumii wakati unaumia ndani nafsi yako. Hapana, hakikisha unaonyesha hisia kwamba mimi kweli nimeumia kuachwa na huyu mtu, mimi kweli nimeumia kuachwa na huyu mke wangu, mimi kweli nimeumia kuachwa na huyu mume wangu. Lazima uonyeshe hisia. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, socialize. Jichanganye. Toka hilo eneo, nenda kaongea na marafiki zako ambao unawaamini, nenda kaongea na ndugu zako, kaatendi michezo mbalimbali. Hii itakusaidia kabisa kuweza kupunguza hata msongo wa mawazo, kwa maana utaweza kuzalisha homoni ya dopamine pamoja na oxytocin kwa sababu ya kujichanganya na watu, kwa sababu ya kuongea na watu. Na hii itakusaidia kabisa kuweza kupunguza baadhi ya msongo wa mawazo. Hii itakusaidia kabisa kuweza kupunguza maumivu. Kwa hiyo socialize, hakikisha unajichanganya. Na jambo la tatu ambalo unapaswa kulifanya, hebu hakikisha unajikumbusha mambo mazuri ambayo uliyafanya nyuma. Ukiyakumbuka yanakupa furaha. Penda kujikumbusha, ikiwezekana chukua kalamu na karatasi, andika mambo yote ambayo ukiyakumbuka yanakupa furaha. Hii itakusaidia kabisa wewe kuhakikisha unakwenda kuivuka hicho kipindi ambacho kimekukuta cha kuachwa na mpenzi wako. Na jambo la nne na la mwisho, achilia, samehe, kwa maana funga ukurasa na fungua ukurasa mwingine, kwa sababu kuna kipindi unapaswa ukose ili uweze kupata. Kwa hiyo hakikisha unasamehe, kwa maana itakusaidia kabisa wewe kuwaza solution kwamba ufanye nini ili uweze kupata kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi ya yule ambaye amekuacha. Kwa hiyo usikate tamaa, hebu achilia, hebu hakikisha unatoa kinyongo, hebu hakikisha amini kwamba yote haya ni kusudi la Mungu. Utakwenda kufanikiwa. Hichi kipindi utakivuka, kwa maana kila kitu kinachokuja mbele yako kina kusudi lake. Kwa maana Mungu anaweza akaamua kumuondoa ili akuletee mwingine ambaye ni sahihi kwako. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.